Hasa kuhusiana na ugonjwa sugu wa saratani. Ikiwa imesalia saa chache tu kabla ya taifa la Kenya kujiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya aina sugu ya saratani, kwa kimombo chronic myeloid leukemia. Lengo kuu mwaka huu ni kuhakikisha hakuna mgonjwa yeyote ambaye anasumbuka kuhusiana na safari ya matibabu. Wito umetolewa kwa serikali kuangazia pakubwa gharama ya matibabu ya saratani katika mpango mpya wa bima ya afya ya jamii. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Kila mwaka takriban watu 9,000 ulimwenguni hupatikana na aina sugu ya saratani ya damu, yaani chronic myeloid leukemia. Katika hospitali ya Nairobi tunakutana na kundi la watu wanaopokea matibabu baada ya kupatikana na ugonjwa huu. Susan Wangare na John Mwangi ni miongoni mwa wanaokabiliana na ugonjwa huu na sasa wanatupa simulizi yao.
Kwangu niko na miaka 6 bila kumeza dawa. Kwangu nime overcome.
I'll say the journey has been smooth through the family support, the medication, the doctors around, and now being on the transition of now not coming from Nairobi Hospital and being brought nearer to Nakuru.
The reason we celebrate CML is because CML is treatable.
Aina hii ya saratani huibuka wakati ambapo chembechembe za damu zilizoathirika na saratani husambaa katika mfupa wa bone marrow na kusambaa katika sehemu mbalimbali ya mwili hususan tumbo. Baadhi ya dalili zake zikiwa kama kupungua kwa uzito, kuvuja damu na kufura kwa utumbo na miguu.
So there has been an evolution of treatment from the oral medications to the injectables all the way to transplant.
Tiba ya aina hii ya saratani ni ghali mno, wagonjwa wakitarajiwa kutumia angalau shilingi 25,000 kila wiki au shilingi 400,000 kila mwezi.
There is a test that is called PCR. It costs us around 17,000 per year, and sometimes when we be required to do it twice or thrice a year. So you know it's a lot of money.
Wito umetolewa kwa serikali kuanza mpango wa kugharamia matibabu ya saratani kupitia bima mpya ya afya ya SHA.
I know there's a primary healthcare fund which is part of this big scheme that if it's properly operationalized, then you're going to be writing new stories about cancer care in this country.
Madaktari wa saratani wamehimiza Wakenya kuzingatia lishe bora na mazingira safi na thabiti ili kuepuka kukumbana na aina mbalimbali za saratani. Ikumbukwe kuwa kila mwaka takriban watu 40,000 hupatikana na saratani huku wengine 30,000 wakiaga dunia humu nchini. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.